Karibu tena kwenye mazungumzo yetu siku hii ya leo ya Jumamosi tarehe 27 Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio mtazamaji wangu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mojawapo ya matatizo ambayo yanawakumba vijana nikimaanisha youths ni unemployment. Swala la unemployment, ukosekanaji wa ajira katika taifa la Kenya. Na Bwana Ruto aliweza kugundua hili kipindi ambapo tulikuwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, akaweza kutumia kama campaign tool na akaweza kuwin nyoyo za vijana, kisha wale vijana wakaweza kumuunga mkono wakiwa na matumaini kwamba huyu rais ambaye atakuja kuingia mamlakani atawapatia kazi, lakini imeweza kukua kinaya. Mtazamaji wangu, utastaajabu yale ambayo ninataka kuweza kukuelezea sasa hivi. Bwana William Samoei Arap Ruto kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara yake ya siku 3 upande wa Meru County katika kaunti yake Mama Kawira Mwangaza, ziara ya siku 3 ambayo imeweza kukamilika hii leo Jumamosi tarehe 27. Uongo umeweza kukithiri. William Ruto ameweza kuwashangaza Wakenya kwa kuweza kusema kwamba ameunda kazi karibu nusu milioni hapa nchini, kipindi ambapo sote tunajua kwamba kuna vijana ambao wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, yani nikimaanisha university, colleges pamoja na TVETs, lakini hawana kazi. Lakini Rais William Ruto anasema kwamba ameweza kuunda kazi karibu milioni 1. Tunaelekea wapi kama taifa kipindi ambapo tuko na rais ambaye ni muongo? Tangu Januari mpaka Disemba anaeneza uongo. Ikifika hapa katikati mwaka wa pili anasema ameweza kuunda kazi, kazi ambazo ni hewa, hatuzioni. Vijana bado wako kwenye mitaa wanarandaranda. Wengi wa vijana sasa hivi wameweza kuingilia ukunywaji wa pombe, wengine wameweza kujitoa uhai kwa sababu unapata kwamba mtoto ameweza kusoma, mtazamaji wangu, university, ametafuta kazi imekosa, anaingiwa na stress. Wengine unawapata wameanza kukunywa pombe, wengine wameweza kujitoa uhai. Na ndio tuko na rais ambaye anadanganya. So what do you expect hawa vijana waweze kufanya kipindi ambapo unawapea frustrations? Jinsi ambavyo unaona hapa hivi mtazamaji wangu, Ruto ameweza kusema hivi akiwa upande wa Meru, how I created 750,000 jobs in 3 sectors. Yaani Bwana Ruto anasema eti kwamba chini ya miaka miwili ameweza kuunda kazi 750,000, 750,000 katika idara tatu hapa nchini, sekta tatu hapa nchini. Kabla hatujaweza kuzungumzia hizo idara, mtazamaji wangu, wewe kwa kijiji chako umeweza kuona kuna vijana ambao wameweza kuajiriwa kweli na serikali? Sio kubaya. Kuna vijana ambao wameweza kuajiriwa na serikali. Kwani Bwana Chebukati, Martha Koome waliweza kuamua kutuwekea rais ambaye ni mdanganyifu, rais ambaye ni mrongo, rais ambaye anawaua Wakenya akiwa anawaangalia hivi. This is the same as Shakahola, kwa sababu kipindi ambapo mtazamaji wangu una promise kijana kwamba utampea kazi, yule kijana ameongoja mpaka amechoka, alafu wewe unakuja mbele yake unaanza kuambia eti kwamba nimeunda kazi 750,000 na yule kijana yuko hapo hajaweza kupata hiyo kazi. What do you expect? Alafu viongozi hawa kama rais wakipigiwa kelele, wakikuwa heckled, wanaanza kusema eti oh, ile heckling iliweza kuandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Sikiliza nikusomee kidogo alafu tuzungumze kwenda mbele. The Kenya Kwanza administration has created 750,000 jobs in 3 sectors through initiatives targeted at curbing unemployment in the country, President William Samoei Ruto has announced. Yaani rais ambaye alienda kanisa akabeba Biblia juu akasema kwamba nitaunda kazi, nitafuata katiba.
Nitaongoza hili taifa jinsi ambavyo inafaa. Sasa hivi anadanganya eti ameweza kuunda kazi 750,000. The head of the state said that government has created the jobs in the affordable housing program, digital space, and export of labor. Sikiliza mtazamaji wangu, Bwana Ruto anasema eti kwamba ameweza kuunda kazi katika upande wa affordable housing project. Hatujakataa hizo kazi inaweza kuwa zimeundwa chache, lakini sio ile idadi ambayo anasema hapa nchini. Ana exaggerate. Alafu cha kushangaza anasema eti kwamba kuna vijana ambao wanafanya kazi ya intaneti. Hii yenye alikuwa anapita pita hapa nchini akisema kwamba nimeongea na Germany wameweza kutupea kazi ya online digital. Nimeongea na America wametupea kazi ya online digital. Kuna vijana kwenye kaunti yako ambao wameweza kukuwa employed wanafanya kazi ya online digital. Pamoja na export of labor. Ama Bwana Ruto anahesabu kwamba hawa kina dada zetu wazuri ambao wanatoka hapa nchini Kenya wanaenda kujitafutia upande wa Saudi Arabia, Katari, Cuba, Kuwait through kupitia kwa agencies ambazo wameweza kujitafutia pesa wamelipa kama commission. Ama anahesabu kwamba wale ni yeye ameweza kuwachukua pale. Unajua kuna kitu ambacho mimi sijaweza kuelewa vizuri. Ama Bwana Ruto anahesabu kwamba wale akina dada wenye Katari, Saudi Arabia, yeye ndiye ameweza kuwachukua pale, kwa sababu hapa hivi ameweza kutuambia kwamba ameunda kazi kupitia kwa what we call export of labor. Bwana Ruto akaweza kusema hivi, I want to tell the young people of Kenya that you have an opportunity in our programs, housing, digital jobs and export of labor, kuniradhi, to have a job so that you can get an income, Ruto said. So unasikia mtazamaji wangu anasema eti kwamba kazi ziko, lakini I think it was yesterday when I saw a certain advertisement upande wa Uasin Gishu County. Walikuwa wameweza kuadvertise kwamba they are employing 200 people, 200 people upande wa Uasin Gishu County, katika kaunti yake Rais William Samoei Ruto. But do you know what? Watu ambao waliweza kujitokeza ni zaidi ya 370 kung'ang'ania nafasi hizi ambazo ni 200 ambazo kaunti ya Uasin Gishu ilikuwa imetangaza. Ni kazi gani ambazo basi ameweza kuunda hapa nchini kipindi ambapo zaidi ya watu 370,000 wanajitokeza upande wa Uasin Gishu kung'ang'ania nafasi 200? Huyu rais wetu mtazamaji wangu, Sikiliza jinsi ambavyo Bwana Ruto anatueleza sasa. Speaking in Meru where he launched various projects on Thursday, Ruto stated that some 130 jobs have also been created in the affordable housing program. Amekuwa akisema 120 job opportunities za affordable housing. Sasa hivi ameweza kuongeza 10,000 juu, zimeweza kuenda 130. Of course hatujakataa kuna watu ambao wanajenga hizi kazi za mjengo, hatujakataa, lakini sasa hii idadi ya 130,000 inafika kweli? Kwa sababu sio kaunti zote zimeweza kuanzisha huu mchakato wa housing project. Ama Bwana Ruto anataka kutuambia kwamba kwa zile kaunti ambazo ameweza kulaunch hizi housing project, fundi mmoja anakaa na watu wa mkono zaidi ya 100, wale ambao wanamkorogea kokoto, wale ambao wanamsukumia kokoto, wale ambao wanabeba simiti, wale ambao wanamsukumia maji, wale ambao wanamkorogea mchanga. Anataka kutuambia kwamba fundi mmoja hako na wafanyakazi zaidi ya 100. Au si maneno yangu mtazamaji wangu, ni maneno yake Rais William Samoei Ruto. Akaendelea kutuambia hivi tena, in the digital space, hii kazi ya digital, his administration has created 120,000 jobs. Unajua amekuwa akisema kwamba kila ward itakuwa inajenga kitu ambacho kinaitwa ICT hubs ili kuweza kuhakikisha kwamba vijana 200 300 waweze kuenda pale wakuwe trained. So ni ICT hubs ngapi ambazo zimeweza kujengwa hapa nchini ambapo vijana Zaidi ya 120,000 wameweza kujiunga pale, wanafanya kazi, they are earning through online jobs. Kaunti yako ICT hub imeweza kujengwa? Wadi yako ICT hub imeweza kujengwa? Mtazamaji wangu, nikiwaambianga kwamba huyu Bwana Ruto ni mrongo, wengine wao wa wale ambao wananitazama huwa waamini. Bwana Ruto ni mkora na amejua kwamba Wakenya hawahitaji ukweli, wanahitaji ukora. So utasikia watu wengine wanampigia makofi pahala ambapo anazungumza eti kwamba ameweza kuunda 120 online digital jobs. Hakumalizia hapo hivyo, Bwana Ruto akaendelea kutuambia hivi: "We have already negotiated another 500,000 jobs in export of labor. That is our clean plan," he said, challenging the opposition to give alternativities. Unajua kipindi ambapo ameweza kusema eti kwamba hizi mambo ambayo eti Bwana Ruto, viongozi wa Azimio wanasema eti kwamba ameweza hizi kazi zenye anasema eti kwamba ameweza kuunda ni za uongo. Viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kumwambia kwamba wacha kupigia watu kelele, waonyeshe matendo zile kazi ambazo umeweza kuunda. Kama unasema eti kwamba umeweza kuunda 120,000 job opportunities za online digital, piga picha tuone wale vijana wakifanya kazi za online. Mbunge kama huyu ambaye ni Wanyatike, Bwana Tom Odege, akasema hivi: "Those jobs, for lack of better word, are hot air that I can bet on," said a Union of Kenya Civil Servant Secretary General and Nyatike MP Tom Odege. Unajua mtazamaji wangu, Bwana Ruto amekuwa akituambia kwamba ameweza kuunda kazi 500,000 mahala ambapo atakuwa na export labor. Alikuwa ametuambia ati kwamba kila wiki atakuwa anachukua watu 5,000 5,000 5,000 kuelekea upande wa Saudi Arabia, kuelekea upande wa Katari, kuelekea upande wa Cuba, Kuwait, kwenda kufanya kazi pale. Swali langu ambalo nauliza, basi kuna haja gani wanafunzi wanapita kwenda university, mtu anaenda anasomea engineering, mtu anaenda anasomea masonry, mtu anaenda anasomea mambo na kosi ya udaktari, alafu anakuja kutafutiwa kazi ya mkono upande wa Germany, upande wa Israel, upande wa Saudi Arabia? Kuna haja kweli basi wanafunzi wasome hapa nchini kama taifa la Kenya limeweza kuamua lina export wa Kenya kutoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kwenda kufanya kazi za mikono? Hatujaweza kudunisha kazi, kazi ni kazi, lakini je, hizo nafasi ziko wapi? Hao watoto ambao anasema eti kwamba ameweza kuemploy 120,000 wenye wanafanya kazi za online digital platform wako wapi? Katika wadi yangu mahala ambapo niko, katika wadi yangu mahala ambapo nipo, constituency yangu, sijaona kitu ambacho kinaitwa ICT hub. Sijaona kabisa, hata sioni kama itajengwa. Ni wapi hapa penye imeweza kujengwa ameweza kuemploy watu more than 120,000 wanafanya kazi za online digital, ambapo ukisikia online digital 120, mjengo 130, alafu 500,000 za kwenda kufanya kazi upande wa Saudi Arabia, ukijumlisha zote zinaleta 750 kulingana na Bwana William Samoei Arap Ruto. So watoto wa Wakenya wanachukuliwa shule, watoto wa mama mboga, vijana wa bodaboda wanachukuliwa shule ya msingi, sekondari, university, wanasoma zile certificate walete warushe kwa nyumba, wachukuliwe rubaa za kimataifa waende kufanya kazi ya mkono, si ndio? Alafu watoto wa viongozi ambao wako uongozini, wao wanatafutiwa kazi kwenye idara mbalimbali. Mtoto kama wa William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa katika wizara ya afya katika kipengele ambacho kinaitwa sijui ni Ambassador of Blood. So watoto wa maraisi na wa viongozi ambao wako mamlakani wanaundiwa nafasi mpaka ambassador of blood, lakini watoto wa maskini ambao wameweza kusoma, wamesomea engineering, Wako mpaka na degree, diploma, wako na masters, PhD, kazi hamuna, wao wanachukuliwa kwenda kufanya kazi za mkono upande wa Ghuba. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.